Leo Rayvanny ameenda kujaza Juba, Sudan Kusini mwenyewe. Hakuna msanii mwingine yeyote kutoka Tanzania ameenda naye, kwamba tukiwekeza pesa kwa huyu msanii itarudi. Rayvanny ameshinda, na ndio maana unaona Rayvanny ana matangazo na endorsement nyingi kuliko Harmonize.
Tuko na Dr. Upupu, mmoja kati ya wachambuzi wa burudani bora kabisa kwa muda huu hapa sasa hivi, si ndio?
Kwa muda huu na utakaoendelea zaidi na zaidi, sio leo peke yake. Kwa hiyo muda huu na ujao, niambie mzee.
Fresh kama kawaida.
E bana, poa kabisa.
Naona leo kama umetoka surgery fulani.
Leo kidaktari, kwa sababu yaliyopo ni mazito, unanielewa sijui. Kwa hiyo ni muhimu, unajua daktari, unapotibia magonjwa mazito mazito, hizi gloves na nini, koti linahusika ili mambo yaende poa. Yeah.
Au sio? Bwana, kwanza umeona Rayvanny anachokifanya huko South Sudan bwana, umekiona?
Bro, alichofanya Rayvanny South Sudan ni zaidi ya kuvunja rekodi. Kwa sababu unajua sio kitu rahisi. Mimi nilikuwa nimezungumza toka jana mapema, nikasema haiwezi kuwa rahisi mtu ambaye anatokea Tanzania anaenda kujaza uwanja. Ile sio arena, unajua ni uwanja, stadium, uwanja wa Sudan Kusini, Juba Stadium. Brother, ule uwanja unaingiza zaidi ya watu 50,000. Wale watu ambao unaona pale ni zaidi ya watu 50,000 wameingia kwenye show. Na remind you, Sudan Kusini sio nchi ya burudani. Siko umeelewa? Sudani Kusini ni moja kati ya mataifa ambayo yanaaminika yako ovyo sana, wewe mwenyewe unajua. Kwa kuwafanya watu waje kwenye show yako, wakuangalie, wakusikilize na wakushabikie sio kitu rahisi. So pongezi kwa Rayvanny, na nilisema mapema tunahitaji kumuombea huyu jamaa. Mimi naiona future ya msanii mwingine ambaye atavunja rekodi nyingi sana kutokea Tanzania, hasa international, ni Rayvanny kwa sababu ya mwendo wake, mtindo wake ambao anaenda nao. I said mapema kwamba msanii yeyote ukishatambulika kwenye engo ya muziki, the next kinachofuata sio tena, yani kutoa ngoma kali tu sio kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya. Ni lazima uongeze kachumbari nyingi, tuuzie lifestyle, itengeneze brand yako, na hizo ndizo ambazo watu huwa zinawalipa zaidi. Kwa hiyo Rayvanny pia ni moja kati ya wasanii ambao wamequalify. Ni msanii ambaye mziki ulimtambulisha na sasa hivi anauza lifestyle, anaitengeneza brand yake ambayo inampa pesa nyingi. Kwa hiyo kuanzia pale kwenye show ya pale South Sudan anatengeneza CV ya kuingia kwenye mataifa mengine makubwa zaidi duniani, very powerful, ambao anafanya mziki na akawa win, lakini pia tukamtoa superstar mwingine ambaye kiukweli kama ambavyo tunamtaja Diamond leo anayefanya vizuri international, Rayvanny akafuata. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na honestly speaking, yani nampongeza kwa kweli, ametuheshimisha sana Watanzania. Sio Rayvanny, nasisitiza, ushindi sio wa Rayvanny, ni ushindi wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Yeah, kuna watu wengi sana walikuwa wamemkatia tamaa Rayvanny hasa katika kujaza uwanja, ikiwemo Mwijaku alisema kabisa, mdogo wangu unakwenda kuaibika, ni bora uchukue apartment kama mlivyozoea mfanye shows. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema Rayvanny bwana ni msanii ambaye kipindi fulani ndo alihit, lakini kwa upande cha sasa hivi ni mtu fulani ambaye kama amebase kwenye remix sana, pengine hana fan base nje ya mipaka ya Tanzania, lakini amekwenda kudhihirisha tofauti na hivyo.
Rayvanny bana ametu prove wrong watu wengi. Mimi mwenyewe mimi nishaongea kwenye media hivi hivi, nilisha kusema kwamba sioni progress ya Rayvanny. Niliwahi kusema, mimi sio mnafiki, nasema ukweli na nilitoa sababu zangu. Kiukweli nilikuwa naona mambo haya kwa wakati ule, lakini kitu pekee ambacho ninampongeza ni mtu ambaye anasikiliza. Yaani hiki ambacho unakiona ni matokeo ya kufuata ushauri wa watu wanaomwambia. Brother, Rayvanny sio msanii mbaya, hilo watu waelewe. Sio kwamba hajui Rayvanny kuimba. Rayvanny asingekuwa na talent ya kuimba asingeingia WCB hata kidogo. Sio WCB tu, hata kule Tip Top ambako alikuwa ameanzia na kina Madee tusingemuona.
Rayvanny talent yake ni kubwa sana. Japo kuna wakati kwenye maisha kuna ile kujisahau kupo. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi kinadhihirisha na kinamuonesha yule Rayvanny wa kipindi kile. Sio kama umeelewa? Ambaye sisi tulikuwa tunapigia kelele tunamtaka Rayvanny huyu, ndo huyu hapa ambaye sasa hivi tunamuona. Kwa hiyo swala la kujaza Sudan Kusini, mimi for the first namuona Rayvanny anaingia pale Sudani. Ile convo ambayo alikuwa ameingia nayo, ile tu mbwembwe zake pale, niliamini kwamba ule uwanja unajaa. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo msanii anatakiwa kuhakikisha anavitendea haki ni pamoja na kulinda chapa yake, kuitumia vizuri lifestyle yake ili aweze kuvutia watu wengine waje wamuone. Kwa kile ambacho Rayvanny alikipost, alishare kwenye mtandao wake, hakuna mtu yeyote wa Sudani Kusini akaiona clip ile akakosa kwenda kwenye uwanja wa Juba Stadium kwa sababu ya rank yake ambayo amejiwekea. Ni lazima mtu utake kwenda kuangalia huyu ni nani, anaenda kufanya nini, hata kama hakujui. Kwa hiyo anajua kuchanga vizuri karata zake, anajua kuuza lifestyle, matisho lazima kwenye dunia. Rayvanny ameshuka tu pale airport, angalia magari yalivyokuwa, yale magari yaliyokuwa yamempokea ni very expensive, ni hadhi ya nyota 5, sio kidogo brother, hupokelewi kama mtu mpumbavu. Kwa hiyo jamaa ana deserve, na kama mwendo utakuwa huu, mimi narudia tena kusema kwamba Rayvanny tutamwona akifika kwenye mataifa hayo makubwa very powerful ambayo anafanya muziki Marekani pamoja na Ulaya. Rayvanny ana qualify kwenye mambo mengi, he the best jamaa kiukweli. Hiki ambacho kimetokea pale Sudani kinaacha alama ya ni CV ya kuanza safari nyingine mpya huko mbele. Kwa hiyo natamani wasanii wengine, mtu kama Harmonize, Marioo, unanielewa, Jay Melody, watazame hiki ambacho Vanny Boy amekifanya, iwe inspiration kwao. Umeelewa sijui? Uthubutu, lakini vile vile kufanya kazi. Jamani, uthubutu, ukiachana mambo mengine yote, kuna ile tunasema kwamba sawa unaenda labda una mashabiki, lakini je, kuna we una uwezo wa kuthubutu kusema mimi naanza kutoa mguu kwenda? Tunaona wasanii wengi tu hapo wakubwa wamekaa nyumbani, wamekaa ndani, lakini Vanny Boy akasema mimi nitaenda no matter what, nijaze nisijaze. Kwa hiyo kuna kitu pia kinaitwa uthubutu ambao Rayvanny anao na tumemwona kwenye mataifa mengi tu, wasanii wengine waichukue hiyo.
Okay. Rayvanny recently alikuwa anaonekana yuko bara la Asia na alikuwa kuna kitu anakifanya, anatengeneza fan base mpaka Asia huko, lakini sio Asia pekee yake, kuna nchi tofauti ameshafanya, kuna collab amefanya na Maluma, moja kati ya wasanii wakubwa, amechukua BET. Kuna watu wakawa wanasema Rayvanny kuna sehemu amefeli, sehemu ambayo alofeli yeye, kuna sehemu aliwahi kufika kabla ya Diamond, lakini Diamond amemkuta Rayvanny na kumwacha zaidi. Pengine kipi hapo unakisema Dr. Upupu juu ya hilo ambalo linaongeleka huko?
No, Rayvanny hajawahi kutangulia kwa sababu tukiongea ukweli ni kwamba Diamond ameanza kuingia kwenye game before ya Rayvanny. Diamond amempokea Rayvanny. Diamond ametumika pia kumtengeneza Rayvanny. Yaani tukubali tukatae, kapita WCB na mikono ya WCB ni ya bwana Nasibu Abdul, sio? Kwa hiyo hata hatua ambazo Vanny Boy alikuwa amezipiga kwa asilimia 80 wakati ule kulikuwa na mchango wa Diamond. Kwa hiyo yeye kuchukua BET haina maana kwamba ndo alimzidi Diamond. Wakati anachukua BET ndo time ambako yeye yupo ndani ya record label ya huyo jamaa. So tusiwachonganishe kwa namna hiyo. Kinachotakiwa sasa hivi hawa wasanii wote wawili tuhakikishe tunawa encourage waendelee kutuwakilisha kimataifa. Leo Rayvanny ameenda kujaza Juba, Sudan Kusini mwenyewe. Hakuna msanii mwingine yeyote kutoka Tanzania ameenda naye, yeye mwenyewe. Kinachotakiwa watu hawa tuwaombee wakae tena sehemu moja, wanapoenda London na maeneo mengine waende pamoja.
Okay. Sawa, usema aanze kubeba na baadhi ya watu aende nao huko kwenye matukio ambayo anaenda kuyafanya. Rayvanny bwana kafanya vizuri, umeongea vizuri juu ya Rayvanny, lakini pia kuna wasanii ambao wakati yeye anatoka WCB nao baadaye wakaja kutoka. Mfano mdogo tumeongelea mtu kama Harmonize alitoka kabla ya Rayvanny, lakini ukiangalia kwa sasa hivi katika rank ya muziki Tanzania, Harmonize na Rayvanny ni watu ambao ukiweka meza moja, kwako wewe kama mchambuzi wa masuala ya kiburudani, Kuna rank ambayo wako pamoja, wako sawa, ama kuna tofauti kati ya Rayvanny na Harmonize kwa sasa hivi?
Hawatofautiani sana, lakini kwa sasa, kwa sababu umeuliza kwa sasa, mimi kwa sasa hivi nampa Vanny Boy zaidi kwa sababu ya vitu kadhaa. Cha kwanza, namna ya kuchanga karata, kuilinda title yako as msanii. Yaani hiyo tukubali tukatae, Rayvanny amequalify kwenye hilo eneo. Kuilinda chapa, brand tunaita, kutengeneza lifestyle ambayo itawaaminisha watu, makampuni pamoja na promoters kwamba tukiwekeza pesa kwa huyu msanii itarudi. Rayvanny ameshinda. Na ndio maana unaona Rayvanny ana matangazo na endorsement nyingi kuliko Harmonize. Sio kwa ubaya, ndio ukweli, unanielewa? Rayvanny anatangaza benki. Rayvanny ana betting. Rayvanny ana kinywaji. Hizi zote ni pesa, na hakuna kampuni ambayo itawekeza pesa kwako wewe kama haiamini kwenye brand yako.
Sure.
Kwa hiyo Harmonize, he is good, lakini kuna vitu vya kurekebisha. Na mimi nimekuwa nikivizungumza wakati wote. Hata sasa hivi leo nimetoka kuongea pale kwenye show, kwenye Flavor, nikasema najiuliza kuhusu management ya Harmonize. I don't know kama imeanza kufanya kazi rasmi. Kwa sababu since ameitambulisha management, baadhi ya vitu Harmonize anavifanya ni vile vile ambavyo tulikuwa tunaviona before. Ukiwa kama msanii mwenye mipango, huwezi kupokea collab ya msanii yeyote wewe wakati umetoa project yako siku kadhaa nyuma, na project yako sio kwamba inafanya vizuri kiasi hicho. Unahitaji kuwekeza nguvu ya kuipromote iwafikie watu. Sasa wewe ya kwako ipromote, una accept collab nyingine ya Meja Kunta ya Singeli. Meja anampa nini Harmonize? Yaani Harmonize yeye anachukua, ananufaika na nini na Meja Kunta? Meja Kunta ndo anamchuma Harmonize. Harmonize anatakiwa kutumika tu ovyo ovyo na watu.
Na project hii ni ya international ya Harmonize na King Rudy, eh?
Na nani?
King Rudy na Rude Boy international.
Ile nishaiongea, hakuna international pale. Msanii sawa ni wa kimataifa, lakini hakuna ngoma ya international pale. Brother, international, maana ukiambiwa neno international hakuna sound special ambayo imetengwa, imeelezwa kwamba hii ndo sound ya kimataifa. International ni sound ambayo inafanya vizuri sokoni kwa wakati husika. Leo hii hata irudi tena kwaito hapa, ukichapa ngoma wazungu wanacheza, hiyo project ni ya kiinternational. Bongo Flava ikichapwa hapa inafanya vizuri huko mbele, ni mziki wa international. Sasa kwa wakati huu muziki wetu, sound yetu inataka nini? Ukijua hivyo, ukisikiliza wimbo wa Best Couple wa Harmonize na Rude Boy, huvioni hivyo vitu. Na mimi nilisema before, sio leo wewe umeniuliza, nilisema mwanzo kabisa, nikasema sioni wimbo ukitoboa kimataifa. Na kama plan haikuwa kufanya ngoma ya kimataifa, kwa nini anamweka Rude Boy? Sisi wa nini? Wakati ni ngoma ambayo itazunguka hapa hapa East Africa. Rude Boy anaingiza mashairi ambayo hayana ubunifu. Beautiful Onyinye, ulishaimba 11 years back kwenye ngoma, kwa nini unarudia vile vile? Kwa nini una melody ile ile, una uimbaji ule ule? Watu wanachoka kusikiliza the same melody, the same lyrics. Tunataka kusikia vitu vipya. Hakukuwa na ubunifu wowote. Kwa hiyo sasa project haijaondoka, unakuja na singeli
Meja Kunta.
ya Meja Kunta. Mipango ya wapi?
Sasa Singeli to the world wide hiyo.
Wewe unaona pale kuna singeli ya worldwide? Acheni haya mambo. Kwa hiyo kwa kuzungumza hivyo, tunapaswa wasanii wetu, mimi sio hater na sio kwa ubaya, sizungumzi kwa ubaya. Nazungumza, nadhani kuna wakati hata mwenyewe nikiwa naongea kuna vitu anaona na make sense. Labda uwasilishaji wangu ndo unawasilishwa tofauti. But natamani kumuona Harmonize akifanya vizuri zaidi.
Okay.
Haya mambo ya kuja na project hii haijakaa vizuri, umekuja na hii, umekuja na hii, hii haijaondoka, unaharibu. Mpaka sasa hivi ana project ngapi za kushirikishwa? Katoa na AY Master ile ngoma imezima ile, hamna sehemu yoyote, hamna chochote inachofanya. Kafanya collab at least na Abigail Chams imeondoka. Ala ngoma yake Furaha, sijui hata kama ina video, na ina lyrics video. Hajatoa video. Siko umeelewa brother?
Leo unakuja tena na project nyingine, kwa nini usipeleke kwanza hii best couple? Na kama unaona best couple sio choice au matarajio yake ukuridhika nayo, hupaswi kuja na kolabo. Unachotakiwa utulize kichwa, utengeneze mziki mwingine, sound nyingine ya tofauti ambayo ukiitoa itafanya vizuri sokoni. Mpaka leo Harmonize hajatoa ngoma inayobiti Single Again.
Ambayo imetoka 2023.
Au unajua kuna ngoma ambayo imefika rank ya Single Again? Diamond alikuja na mashua hapa, watu bwana atafika wapi huyu? Shu ndo ngoma kali kuliko yote. Hujakaa vizuri mara anakuja na Makomasava. Hujakaa vizuri sijui anakuja na magoma gani. Kwa hiyo unaona anavunja rekodi za ngoma zake zote kali. The same to Harmonize.
Okay.
Usiache piano, piga piano kwa mikakati, vionjo viwe vingi, usituimbie sana mashairi kama unataka kwenda international.
Yeah.
Hakuna shabiki ambaye ataimba na wewe line by line kwa lugha ya Kiswahili Marekani, hakuna mtu anayejua Kiswahili. Kikili kiki, watu wataimba, watu wataruka. Down down down, watu wataenda mpaka chini.
Watu wanapenda hivyo vitu.
Ni mipango. Kwa hiyo sio msanii mbaya, ana mipango. Ndio maana natamani kuona management pia inafanya kazi. Sasa kwa vitu hivi vinavyoendelea, I don't think kama hizo management zimepewa nguvu ya kutoa mawazo ya namna hiyo.
Okay. Marioo bwana amekuja na video ya ha ha ha. Tunacheka sana kwa Marioo. Kwenye video yake mule kuna A-list ya mastaa kibao kwa wajumuisha kina D-Voice, kina Vanilla, kina Platform, kina Chino, watu kibao. Kikubwa ni kwamba amevishwa crown kwenye ile video, kwamba yeye licha ya kuwa mnamchukulia poa, lakini one of the kings ambao wanaongelewa kwenye muziki Bongo Flava. Dr. Upupu.
He's the king bro. Mimi Marioo brother, mimi hapa Marioo brother nilishawahi kumpa ufalme muda mrefu kabla yeye sasa hivi hajavalishwa kwenye video yake. Ha, ha, ha. Nilisema mimi Marioo ni mkali brother, mkali kuliko wasanii wengine wengi tu ambao tunawashabikia, tunaona namba 1, namba 2, namba 3. Trust me brother, na hii Marioo imfikie. You are the best my brother. Umechelewa kuvalishwa uking. Hiyo crown hiyo. Shida moja tu ya Marioo, apunguze unyonge hivi.
Poa sana.
Yaani Marioo ni too humble. Unajua ukiwa humble sana pia unaonekana wewe mdogo eh. Marioo alitakiwa akifika, unafika sehemu brother, unatuna mziki, unataka hivyo, una gang lako, wewe utaniambia nini? Marioo ndo msanii ambaye katoa Marioo na Mbosso ndo wamefanikiwa, wasanii ambao wametoa EP na album zimefanikiwa zaidi Tanzania. The Kid You Know ndo album ambayo imefanya vizuri zaidi sokoni toka 2024 hapa, kwa wote ambao wametoa album zote zilizotoka kuanzia 2024 mpaka leo, The Kid You Know is number one. Inaingiza ngoma zote kali brother, watu wanazicheza zote za Marioo kwenye album. Bado unajiona wewe mdogo, bado unapokutana na watu wengine unajikunyata hivi, why?
Pia vimbe.
Tanua mbawa brother. Kuna siku nimeona clip ya Marioo yupo na Harmonize, Marioo anaongea, yani Marioo kawa mdogo namna hii. Kwa nini unakuwa mdogo Marioo? Watu wakasema yule mkwe wake. Nikasema okay, labda
Kwa wake kwa nani? Kwa nani?
sikuwa Kajala.
Kwa nani wote wale?
Huwezi jua bana, mara ya mapenzi mengine unayosema hawapo kumbe wapo. Lakini Marioo ni one of the best musician. Mimi namkubali. Hiyo video ya ha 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 imekuja kuwastua wasanii wote Bongo, trust me, wote, kwamba iko haja ya watu kuwekeza kwenye video, ipo haja ya watu kuwekeza pesa kwenye video ambazo, kwenye ngoma ambazo wanazifanya.
Yeah.
Bonge moja la video, mastaa wameshiriki mle wengi, na man, he's a king wa Bongo Flava.
Onekana kina Jux, kina Diamond, kina Alikiba kwenye magazine fulani hivi nini, kwamba nawacheka, anacheka kwa dharau bro.
Na ile sasa ile wakubwa pia inabidi wajibu mashambulizi. Unajua ile alichofanya Marioo ni nini? Ile ni kwamba nyinyi wote je, mimi hamnifanyi chochote. Na ndio wanatakiwa yawe vile Marioo aoneshe hata kwenye lifestyle yake. Dunia haitaki unyonge. Kwamba blaza bwana, blaza. Blaza nini wewe bwana? Wewe mwenyewe blaza. Kila siku anaomba collab, anafanya collab yeye tu. So kwa nini usionyeshe ukubwa wako?
Okay.
Wengine wanashinda wapi unadhani? Wanashinda kwenye kujitanua tu kaka. Yaani kuna mtu sio mkali amzidi chochote Marioo, lakini akifika location hivi
Kavimba sana yani.
Kavimba mnampisha na nini. So mziki unataka zaidi ya hicho kitu, na mimi nikwambie kitu, mbwembwe ambazo yuko nazo Harmonize angezipata Marioo, Marioo ndo angekuwa msanii namba 2 au namba 3 Bongo.
Acha bwana, Marioo angekuwa msanii
Brother, Marioo ana uwezo wa kuchezea mziki anavyotaka. Analia kwenye mapenzi, anachapa piano Bongo Flava, anachapa piano lenyewe, anaimba kwenye piano.
na anaimba kwenye piano.
Yaani, man, achana naye yule jamaa.
Dr. Upupu, tugusie kwenye upande kidogo wa rap. Motra the Future kashtua game ya hip hop kidogo, ametoa diss track kwa wasanii wote wa East Africa mwenyewe anasema. Kwa jinsi ulivyoisikiliza inakuja kushtua kwenye upande mzima wa hip hop ama ndio hivyo tu kafanya, lakini katika upande fulani diss track haijakaa fresh?
Ah, no. Brother, unataka kusikia ukweli? Motra brother ndio king wa diss track. Yaani Motra the Future inawezekana ukampenda zaidi kwenye diss track kuliko hata akiachia track zenyewe. Kwa hiyo kwenye eneo hilo hakuna mtu ambaye anamgusa. Juzi mimi niliandika nikasema ndugu yangu Moni amejichanganya vipi kwa Motra?
Yeah.
Moni alijia juu, lakini ndio ukweli. Yule tumwacheni tu, akiamua kufanya ngoma anafanya kweli. Diss track anaandika kweli. So nimeona washikaji zangu pia Fresh Boys wamejibu nyepesi, yani ukweli bado ile nzito sana.
Bado mtu anapita kwenye beat fulani ya kucheza afu anapiga freestyle.
Na mkubwa kwenye diss track, Motra inawezekana ni msanii mzuri wa diss track kuliko hata anapotunga mashairi yake ya kawaida. Kwa hiyo unapo rapper yoyote ikitokea anataka battle na Motra, inabidi ajipange kiukweli.
Okay.
Yaani huo ndo ukweli. Na mimi binafsi ukiniambia kwenye hizi diss track ambazo zimetoka hivi recently, ya Motra ni kali zaidi, na inawezekana usisikie msanii yote wa maana akamjibu Motra kwa sababu yule anakunya.
Wanamuogopa. Wana Dr. Upupu we.
Na ni nzuri by the way, kwa sababu hip hop ina moja kati ya vitu ambavyo vinavutia zaidi ni hizi battle, freestyle battle na nini. Kwa hiyo wasimind pia, kama wana mind,
Nani Upupu, umesikia ngoma ya Lunya, umeisikiliza?
Lunya tena achwe. Lunya anasema inatosha ama niendelee sijui. Yeah. Bong.
Ana balaa yani.
Sasa Lunya mzuri, sijui changamoto yake nini Sony Music. Hachi ngoma. But still ana ufalme wake.
Wanasema kule sio wanabaniwa kutoa ngoma, lazima kuwe na procedure fulani za kufuata alafu then unatoa wimbo.
Inaweza sio kubaniwa, labda pengine ni mipango ambayo imewekwa, lakini ukweli ni kuwa game yetu ya Bongo inahitaji zaidi ya hivi vitu ambavyo vipo. Watu wanataka ngoma back to back. Umeona Diamond ana ngoma 3 ndani ya mwezi mmoja. Umeelewa sijui?
Yeah.
Namtaja Diamond kwenye Bongo Flava, Lunya ni mtu wa hip hop, lakini uhalisia ndio hiyo. Watu wanataka nyimbo za mara kwa mara. So Lunya mkali, Lunya mbaya, ana uwezo wake. Unajua alichofanikiwa Lunya ni kuswitch mziki. Ameikataa misingi ambayo watunza misingi wengi wana mind, lakini ukweli ni kwamba biashara yote ni lazima iwe na vitu vipya. So Lunya amekuja na kitu kipya kwenye era hii, tumwache tu.
Neno lako la mwisho Dr. Upupu.
Dr. Upupu ni yule yule. Niko vizuri. Niko vizuri na kwa yote, na kama anajiweza aje.